Baada ya kutoa ile vipengele mbaya.
Wahudumu wa afya kaunti ya Transnzoia wamekataa ama wametoa makataa ya siku 21 kwa serikali ya kaunti hiyo kusikiliza matakwa yao, la sivyo wataandamana na kuanzisha mgomo. Kulingana na mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa vilevile wa muungano wao tawi la Kitale, serikali ya kaunti hiyo inafaa kuanza kujadiliana nao, la sivyo watasambaratisha shughuli zote za matibabu kwenye vituo vyote 86 vya afya katika kaunti hii.
As the county replaces the 88 nurses that it has indented, we must be promoted and redesignated immediately. It doesn't require any waiting. Redesignation and promotion does not require the 2024 budget that was in contention. So our promotions are our right. We cannot wait. We cannot be told we are doing staff rationalization. Staff rationalization has happened in this county more than 5 times since the coming in of this regime. We know those are deliberate hurdles being put before our promotions.
The executive has 21 days to avert this strike. And we have our irreducible minimums. The first is we need an organogram in place. We fought for an organogram for the last 12 years. And you cannot dangle the organogram before the nurses that you're not going to promote, employ, and designate our members. If they fail to designate and promote our members, 28th saa sita usiku is much alive. We have the tyranny of numbers. We'll go on strike until we come on the table and reason with the executive.
Huku vita dhidi ya pombe haramu vikiendelea nchini, malumbano pia yanazidi kuibuka kati ya wanasiasa, wengine wakiunga mkono vita hivyo na wengine wakipinga, wakisema kwamba wanaoendesha vita